Naitwa Salum Mshamu, ni mkurugenzi wa CSK Research Solutions na CSK Research Organization ambayo iko hapa Mtwara. Tumeanzisha ligi ya CSK Ramadhani League kama tulivyosema, ni kwa sababu kwanza kuna faida mbili za hii ligi, kwamba tuliona wakati wa mwezi wa Ramadhani watu wanafunga, ni kweli wanafunga na baadaye wanapata iftar jioni, lakini baada ya iftar tunajua kitaalamu unakuwa umekula chakula jioni na unaenda kulala. Kwa hiyo kiafya hiyo sio nzuri. Kwa hiyo tukasema ni vizuri wakafanya mazoezi baada ya iftar ambayo ni muda kama hii. Lakini tulianzisha pia, tunajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa ujitolee, usaidie wale ambao wana mahitaji, na sisi tukasema kwa sababu organization zetu pia zimejikita kwenye kusaidia, tukasema si mbaya kwamba tukatumia mwezi huu kufanya kitu ambacho kitarudisha kwenye jamii, sio kufurahi tu, lakini turudishe pia kwenye jamii. Kwa kwenye ligi hii kila timu ina lengo la kijamii. Kwa mfano timu ambayo nashiriki mimi, lengo letu ni kununua wheelchair kwa wanafunzi ambao wako kwenye halmashauri yetu hii wenye ulemavu wa miguu, wanapata shida sana kwa sababu wanabebwa kila wanapotaka kwenda. Kwa hiyo tunanunua wheelchair 5 kwa ajili ya hao wanafunzi watano wako kwenye shule mbalimbali, wengine wako primary, wengine wako secondary school, na wengine wana malengo yao tofauti tofauti ya kijamii. Kwa hiyo tunaona ni kitu kizuri sana ambacho tunacheza mpira lakini tunakuwa na sababu ambayo inatusukuma sisi kwenye kupambana ili tuweze kusaidia jamii.
Kwa majina naitwa Robert Mhando, ni mratibu wa CSK Ramadhani Cup 2024. Kila timu shiriki lazima iwe na lengo mama. Kwa mfano kuna timu ambazo lengo lao ni wakishinda mashindano haya wataenda kupeleka wheelchairs kwa watu ambao wana changamoto za kutembea. Lakini kuna wengine wamesema wanaelekeza kwa watoto njiti pale Ligula. Kwa kila watu na lengo lao. Kama sisi tumesema tutaelekeza kwenye masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia endapo tutakuwa mabingwa kwenye mchezo, kwenye mashindano haya. Kwa hiyo timu shiriki ambazo zilikuwa zimealikwa na zinashiriki, kuna Dangote Company, kuna Magoda Company Limited, kuna CSK Research Organization, lakini pia kuna Birthday Foundation, ila pia kulikuwa na CRDB ipo, lakini pia na timu nyingine ambayo tulialika ya Mtwara Veterans. Kwa hiyo kwa ujumla ndo ligi inaenda kwa mfumo huo.
Kwa majina mimi naitwa Raymond Mosha, ni kocha wa Birthday Foundation ambayo inashiriki mashindano ya CSK Ramadhan Cup kwa mwaka 2024. Kwenye malengo ambayo kila timu ina lengo lake, timu ambayo malengo yenyewe yanagusa moja kwa moja kusaidia jamii, yani kama kufanya CSR kwa jamii, kwa timu mbalimbali. Kwa hiyo tumelenga hivi kutokana na shida ambayo au changamoto ambazo tunaziona moja kwa moja kwenye jamii. Na kwa mfano sisi Birthday Foundation tumepanga kusaidia wanafunzi ambao wenye changamoto ya miguu, ambapo tumepanga kununua wheelchair 5.
Anaitwa Fami Julius Mbonde, ni mdau wa michezo lakini pia ni kwenye mashindano, ni daktari wa mashindano. CSK Ramadhani Cup 2024 ni mashindano ambayo ni mwendelezo ya awali, sababu yashaanza kufanyika kama miaka miwili iliyopita. Ni mashindano ambayo yanahusisha baadhi ya taasisi za hapa pa Mtwara mjini, manake kuna timu zaidi ya 7 ambazo zinashiriki haya mashindano. Lengo la mashindano yani ni kuweka ukaribu wa watu, kwa sababu mashindano ambayo yanahusisha watu wengi. Kwa moja ni kubuild afya, lakini pia kutengeneza connection na watu, kufahamiana na watu, kujenga afya pamoja, kama ambavyo mnaona kwamba kila timu ina malengo yake.